Nyumba ipate amani.
Hapana, hapana.
Malaika ndio upate Bwana.
Yes, hello my True K family. Thank you for tuning in. This is Director J, your director. Na huwa tunasema ni shukran kabla obvious. Na pia tukimalizia. Imekuwa very beautiful and very funny and hectic day today. But we appreciate God that we are still breathing, still kicking, still strong. We are still in one piece. Actually, when I interview or when I get a visitor at this age, I always appreciate God for giving me this wisdom and this powerful time to enjoy because it's not easy. Allow me to welcome my client for today, ambaye sio mwingine wala ni mzee
Wilson.
Mzee Wilson.
Yes.
Yes, I was very eager to meet you. Actually, I'm sorry for the inconveniences and whatever has happened for you today maybe.
Oh yes. Mm.
Yes, sijui nianzie wapi mzee wangu, lakini kwanza wacha nianzie penye tu nitakutana nayo.
Enyewe.
Sijui kama unajua msichana anaitwa Mukami
Namjua.
na mwingine anaitwa Shiro. Shiko.
Siko namjua.
Is it Shiko ama ni Shiro?
Siko.
Shiko. Okay. So, hawa ni akina nani kwako?
Siko ni wa mke wangu ule wa kwanza. Mukami ni wa mke wangu wa pili.
So wote ni watoto wako.
Wote ni watoto wangu.
Kati ya wote wawili nani unapenda sana? Kuna mwenye unapenda sana na mwingine unachukia. Hebu tuambie ukweli.
Nawapenda wote, maana ni watoto wangu.
Good. Kweli.
Na hakuna hata nitofautisha ati sababu huyu ni wa yule mkubwa ama yule mdogo niwatofautishe.
Mhm. Okay.
Juu wote nimewasomesha vizuri, wamefika wamesoma masomo vizuri, na singependa kusikia mtoto wangu hajasoma.
Mhm. Mhm. Okay. Mzee, kitu cha kwanza kuna vitu ambazo zimetokea leo. Maneno ambayo yametokea leo, maneno ambayo yamefanya labda mimi nikujue na labda wewe ufikie kwa hiyo ofisi. Mukami tumekuwa na yeye muda usio mrefu hapa na ndiye aliyekuita hapa, si ni kweli?
Kweli.
Na nilikuwa nafikiria wewe ni mzee, kumbe bado unajua kutumia direction. Unajua kutumia map bado.
Ni kweli kabisa.
Okay. That is very nice. Nimeshukuru sana kwa kufika kwako, lakini ningetaka kukuuliza maswali mawili matatu mzee wangu, na sio kwa ubaya. Kitu cha kwanza, kuna information ambayo nimepata, a very bad information ama something sensitive, eh? Let's call it sensitive information, eh? Ya kutokana na watoto wako. Mimi as a journalist nilikuwa natembea tu kwa barabara nikifanya kazi yangu, then bahati mbaya ama mzuri nikaweza kukutana na watoto wako ambaye ni Shiko, sijui ni Shiko ama Shiro, zinanichanganya na nani, Wanjiku. Wanjiku ndo Shiko ama ndo Shiro?
Mukami.
Kuna Mukami, yes, huyo mwingine, wacha tu tumuite huyo mwingine.
Mukami na
So vile nimekutana na wao, there's some sensitive information tumepata kwa simu ya Wanjiku ambazo kila mtu, actually mimi mwenyewe nimeshangaa na nimeshtuka. Na Mukami ameniambia ameenda mpaka kwako na akakuexplainia everything and that's why umefika hapa. Unaweza tuelezea zaidi kwanza kidogo hiyo maneno ya yenye umesikia ama umesikia amekuletea maneno kama gani?
Kulingana na umenielezea, ninajua wao wanakuanga na mvutano.
Mhm. Mhm.
Juu mtoto mmoja ni wa mke ule mdogo na huyo mwingine wa mke ule wa kwanza.
Mhm.
Na hao watoto wawili hao umetaja majina yao, wote hawasikizanangi, hawakaangi wakiwa na umoja.
Mhm.
Na nimejaribu kuwaongelesea kama mzee wa familia, kama mwenye nyumba, hawasikii.
Mhm.
Sana sana huyo Siko.
Okay. Wacha nikuulize mzee, hii information ya kwamba Shiko na mamake walikuwa wanashirikiana kutaka kukuua, umeweza kuambiwa na Mukami?
Ripoti kama hiyo nilisikia, Lakini wajua mzee hakimbiangi kwa kila jambo kwa haraka.
Mm. Mhm. Oh, ulikuwa ushawahi sikia before kabla tuendelee?
Nilisikia kulikuwa na fununu kama hiyo, lakini nilijua maana huu mke wangu wa kwanza alikuwa anataka kujua pesa ya kahawa ninatoanga wapi, akaunti yangu ina pesa ngapi.
Mhm.
Sasa nilipoona anataka kufikia mambo yangu sana, kuyajua sana, ndio nilifanya ya kwamba huyu mke mdogo ananitii vizuri na ananipatia heshima nzuri na ananitreat vizuri, aniulizangi maswali kama hiyo wa kwanza ananiulizanga. Nikajua kweli hapa labda kuna jambo.
Na ni kweli vile ambapo kwa sababu Shiko amekuja hapa kwa ofisi akiwa amenikasirikia sana mpaka akanipiga akaniumiza hapa akiniambia ati umemfukuza. Baada ya Mukami kukuambia hivyo, Shiko umemfukuza. Ni ukweli?
Ni kweli,
Kwa hivyo ni ukweli umemfukuza.
ni ukweli, sababu yeye anakuwaga anakunywa pombe, anafanyanga mambo ambayo ni ya vituko, ambayo si mambo ingehitajika kwa familia. Na mimi anajua nikifika, ninasemanga maneno mawili, si matatu. Mtu aende kama anasikia atosheki mahali hapo, aende kule anataka kuenda kukaa, lakini si afanye madhara kwa familia yangu.
Na hii maneno ya uuaji ambayo tumesoma kwa message, wewe ulichukuliaje hiyo jambo ama labda Mukami hakukuelezea vizuri?
Hiyo kulingana na vile nilichunguza hiyo mambo, niliona ya kwamba yaani vizuri ni vizuri kujulisha kwa serikali.
Mm. Oh.
Kuna jambo nimesikia na ni vizuri kujulisha serikali ili wajue ya kwamba kuna kitu kinaweza kufanyika. Nikaenda nikaripoti kwa OCS na nikamwambia kwa hivyo kitu kama hiyo mkisikia kimetendeka, mjue ni nani fulani fulani ndiye amefanya, ili wao wakiwa wanajua kuna kitu ambayo katika familia hakiendelei vizuri.
Ikiendelea vizuri. Acha nikurudishe nyuma kidogo mzee. Kwa sababu sometimes wanasemanga vita vya panzi furaha kwa kunguni, sijui something like that, si ndio? Hivi ni nini kilichofanya uoe wake wawili?
Ni vile wajua maumbile vile mwanadamu ameumbwa akiwa mwanaume, mwanaume akiwa na mke Mmeru na mke Mkikuyu, najua saa hiyo anaona kuna tofauti ya huyu na mke,
Mm. Ati kuna ugali na mchele
kuna tofauti ya huyu.
mzee. Kwa hivyo kilichofanya wewe uoe wake wawili si ati ni kwa sababu mke wa kwanza labda alikuwa na madharau ama alileta shida yoyote, ni kwa sababu wewe ulitaka tu kuoa mke wa pili. Okay. Kwa hivyo mke wa kwanza hajawahi leta madharau yoyote.
Mke wa kwanza ndiye alileta madharau juu maneno yale anaongeanga.
Mm.
Unajua kuna wakati tukiwa tunakaa kifamilia, wakati mnaongea, unasikia mtu huyo maneno yale anaongea si ile ya kujenga. Kuna maneno ya kubomoa badala ya kujenga familia.
Kujenga. Kweli.
Unasikia mtu huyo una question mark na yeye. Ndio sasa nilijua hapa afadhali nikae nikiwa na mtu mwingine, huyu kama akienda naweza kuacha na moja.
Mm. So ni maneno kama gani ambayo yali kufanya ama yali kuforce yali kufanya mpaka uamue ku decide kuoa mke wa pili?
Kitu ya kwanza niliona mali yangu anaivuruga sana.
Anaivuruga sana. Kiaje?
Kama ni shamba anataka yaani kuchukua pande ile kubwa, hataki huyu mdogo apate.
Ah, no, mi naongelea kabla sasa huyu mdogo akuje. Kitu ambacho uliona huyu hafai ama hafanyi vizuri ni gani?
Ni kuwa anachunguza yaani ni mambo ya deep ya ndani yangu. Kuna mambo ingine mwanaume hapendangi kwa familia kuambiwa, kuulizwa akaunti yako iko na pesa ngapi, kuulizwa una kichaka wapi na wapi. Unajua hiyo ni kuchunguza environment za mwanaume. Na wanaume wengine hata mtu anaweza kununua shamba na pande hii na ingine anunue pande hii ingine, anunue shamba kama tano na hawezi kushinda akisema.
Lakini anajua watoto wake, anawajuliza niko na shamba mahali fulani na fulani, maana anajua mali hii si ya mwanamke, ni ya wale atakayoachia.
Wow. Mzee, maneno yako ni ya busara kweli. Ila wakati ambapo ulioa mwanamke wa pili, ulipata amani ile ambayo ulikuwa unataka ama ndo ulileta shida zaidi?
Yenyewe mambo yalitulia wakati nilioa mke wa pili.
Yalitulia.
Haikuwa kama sababu vile ilikuwa mwanzo.
Okay. Kwa hivyo according to wewe, kama tuseme mtu kama mimi ukitaka unaweza muadvise kati ya kucheat bwana bibi yake badala ya kwenda ucheat bibi yake, heri uoe bibi wa pili.
Hiyo ndio ilifanya sasa niwe na uamuzi wa kuchukua mwingine ambao kando na taifa ile na nini na ukoo ule nilichukua ule wa kwanza.
Okay.
Sasa sikuchukua wa kabila ile nilikuwa nayo, nilichukua kabila ingine.
Okay. Okay. And turudi sasa mahali penye tuko hapa kwa hii story ambapo these sisters are fighting. Au madada wanadada wanapigana kwa sababu ya mama zao. Hivi huyu mama ambaye ni mama ya Shiko.
Hai, mzai ulifika?
Aya.
Ulifika mbele yangu. Director, nimerudi tena.
Hey. Oka, ama unataka kukaa karibu na mzee?
Acha nikaribie mzai. Shetani naweza kujia na kikuma kila mahali. Hii nyumba ni ndogo. Umefika haraka aje? Nilikuwa nimetoka kutafuta maji hapo chini.
Nimejaribu kukimbiza gari, maana niko na gari yangu, nikaona ni vizuri nikuje mapema, maana nikisikia mahali mtoto wangu ameniita kuna kusudi.
Eh, sijui mwenzangu ameenda wapi lakini tulikuwa na yeye hapa.
Kitu ambacho ningekuomba ukae hapa ili tuongee vizuri tukisikizana.
Mimi.
Karibia tu hapa kidogo sababu mic ni mbili, sije ukakuwa usikiki. Mukami, now that your dad is here, how do you feel vile unaweza ita babako na akuje mahali penye uko?
Sinasikia tu ananipenda.
Aha.
Na pia mimi nampenda. Sasa sijali hizo vitu zingine zinasemea huko behind. Nishazoea anyway.
Aha. Mzee, kulingana na Shiko msichana wako, utaniruhusu utanisamehe ni kusema, amekuja akasema kwamba she is not your daughter, sio your biological father, you are not the biological father of Mukami here, but inasemekana wewe unampenda sana kuliko yule wako. Unaweza katuelezea ni kwa nini?
Juu yani matendo saa ingine huonyesha mtu kulingana na ukakamavu wake na vile amekomaa hata maneno yale anaongea.
Okay.
Tena hata kama walikuja na mama yake, mimi nilimchukua kama akiwa wangu.
Oh, wow. Wow. Eh. Shika hii uelezee babako kitu imetokea hapa juu mimi sitaweza kumexplainia sahi. Nikunywa maji pale kidogo, nasikia kichwa inauma na kuja dakika moja. Muexplainie kitu imetokea hapa tu. Karibia hapa.
Umefanya vizuri ukakuja. Tulikuwa na Shiko hapa. Tumeletana juu sana. Hakuna kitu hajaniambia. Amenitusi, ametusi mamangu. Anasema eti mamangu amekushikia uchawi ndio maana hutakangi kwenda kwake. Amesema vitu mbaya sana. Eti sisi tunataka kumaliza na depression ndio maana anaamua kukuua ili usituandikie mali.
Hiyo maneno ya kuongea hivyo ni kuonyesha kuna mambo yao wanatengeneza wao wenyewe.
Yenye nilikuonyesha walijaribu kukuua.
Juu ukiona mtu anaongea kitu ni kile ambayo ametengeneza ama anataka kugombanisha familia. Na mimi singetaka kuona correlation ya familia. Ningependa kuona familia inasimama na msimamo moja. Kukiwa na umoja katika watoto, kukiwa na umoja katika kila chochote tuko nacho, kile tumepatiwa na Mungu, tunakirithi tukiwa pamoja sote. Na bila magombano na bila watu kujua wale wako nje. Maana wakati familia inatawanyika, watu wa nje wanaanza kuwachekelea.
Ni kweli.
Wanaanza kuona nyinyi ni wajinga.
Wanaanza kuwatusi nyinyi, hamjui hata kukaa na wazazi wenu. Nyinyi ndio mtaaibisha jina yangu, maana kama mnakuwa mnapisana wakati mimi siko.
Ni venye nilisikia sitavumilia hizo maneno, niliona nikasema acha nikwambie, lakini niliona wamepanga vitu mbaya, ndio maana nikasema nikwambie. Hakuna kitu hajaniambia. Ameniambia tu ni uliniokota huko nikiwa chokora, wewe si babangu, babangu anauza mutura huko kwa barabara. Ameniambia vitu mbaya.
Hiyo isikuudhi hata kidogo, maana mimi najua vizuri kama vile tulipendana na your mom. Nilikubali kumuoa akiwa na mtoto, na mtoto huyo nikamkubali akiwa wangu na ni wewe.
Inaitwa the real
Na sasa hata akisema hivyo hakuna mahali atatutenganisha, maana yeye
Si inaitwa the real cut.
Ameniambia.
sio mwenye nyumba, mimi ndio mwenye familia. Mimi ndiye kikingi ya familia. Katika kila jambo mimi ndiye naweza kusolve every solution,
Na mimi nakupenda kama babangu.
na hiyo ni mzuri, na ndivyo ninakupenda.
Sasa sijui Shiko akikuja kama atakuja huku, sijui kama atakuja, sijui kutaenda aje. Tumeletana njoo hapa. Amesema atatua.
Inaitwa
Before aende jela atahakikisha ameenda na ameua mtu ndio aende jela, hataenda ovyo.
Unajua hiyo ni kushika sheria na mikono. Ukisikia mtu anasema atafanya kitendo, hiyo anashika sheria na mikono. Na mtu akishika sheria na mikono atajua kuna sheria Kenya.
Mkono.
Watu wengi sana mtu anashika sheria na mikono bila kujua, na hiyo sheria inamuadhibu, inampeleka kwa shida.
Hii ni nukta, hii ni sufuri, hii ni moja, hii ni house.
Sijui kama umeshawahi kuona watu vijana wamefungiwa hata Kamiti, mtu amefungwa miaka 20 juu alikosea wazazi, aidha msichana amekosea wazazi, amefungwa na nini. Unajua sheria ikifuata mkondo wake, yeye atapelekwa mahali panastahili. Maana yeye kama hawezi kusikiza mzazi na ako na mzazi, hiyo ni kushika sheria na mikono.
Vingine ni
Maana unafaa kusikiza mzazi wako, unafaa kutii mzazi wako, aidha ni mama, hata kama ni kiwete yeye, hata kama hajui kutembea, unafaa kumuita mama, kama ni baba unamuita baba. Ijali unjali yeye ni wa aina gani, yani amekaa namna gani, vile Mungu amemuumba na alivyo, unafaa kuchukua mzazi wako hivyo hivyo.
mzazi mzuri.
Juu ukileta vituko sasa utapelekwa mikononi mwa mtu mwingine, na ni vizuri kujichunga Mukami, ni vizuri kujichunga, usijaribu wakati wote maisha yako kushika sheria na mkono. Wengi wameumia, wengi wanateta.
Sawa. Sasa tutamfanyia aje juu ameenda against kila kitu.
Vizuri.
Ameenda against kila mtu, amesema hata lazima damu imwagike before aende jela. Ajali.
Nani gani? Gani?
Sister yake.
Ingia kuja. Ingia.
Ingia.
Unajua zile vitu mmefanya hamtaki kunifungulia.